Simba tunafahamu kwamba wanashuka dimbani. Klabu ya Simba wanashuka dimbani hapo siku ya kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Wanapokuwa ugenini dhidi ya Tanzania Prisons, mara nyingi mechi hazijawahi kuwa rahisi. Hilo linafahamika. Sasa kuelekea mchezo huo tayari kwa upande wa mwalimu Robertinho ameweza kuweka orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Na hapa mimi ninayo orodha kikubwa nakwenda kukutajia wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Ninayo hapa majina. Kwa upande wa magolikipa yupo Ayub Blackred. Ayub Blackred tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, tunafahamu pia utulivu wake, hivyo naye pia atahusika kuelekea kwenye mchezo. Lakini pia ukiachana na Ayub Blackred, golikipa Ali Salim naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Tunafahamu pia kwa upande wa Ali Salim namna ambavyo akipata nafasi anaonyesha ule ubora ambao anao. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi tayari jina lake pia lipo hapo. Lakini pia kwenye upande wa mabeki yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu shughuli yake, tunafahamu pia utulivu wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anatoa msaada wa hali ya juu ndani ya kikosi hicho cha Simba. Hivyo kwa upande wa mwalimu Robertinho ameona pia ni muhimu kuendelea kumwamini kwa upande wa Shomari Kapombe. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara naye pia atatumika kwenye mchezo huo. Lakini pia yupo Israeli Patrick Mwenda. Israeli Patrick Mwenda tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho, naye pia yupo. Lakini pia Hussein Kazi naye pia atatumika kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia kwa upande wa Hussein Kazi namna ambavyo akipata nafasi kuna kitu anaonyesha kidogo, lakini bado hajaingia kwa 100%. Lakini pia Kennedy Juma naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia Chemalon Fondo, Chefondo Malone naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia kwenye upande wa viungo yupo Fabrice Luamba Ngoma ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia yupo Sadio Kanouté. Sadio Kanouté naye pia ameorodheshwa. Wakati huo pia yupo Mzamiru Yasin naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia Saido Ntibanzokiza naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia yupo Kratos Chota Chama. Kratos Chota Chama mwamba wa Lusaka naye pia ameorodheshwa kwenye orodha. Lakini pia kwenye upande wa mawinga yupo Shaban Chilunda. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, lakini bado hajaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Yupo Luis Jose Miquissone naye pia ameorodheshwa. Lakini pia yupo Willy Essomba Onana, Esomba Somba, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia yupo Daniel Kibu naye pia ameorodheshwa kwenye orodha. Kwenye upande wa washambuliaji yupo Jean Otos Baleke ameorodheshwa, lakini pia yupo Moses Phiri naye pia ameorodheshwa. Wakati huo pia Jean Otos Baleke naye pia ameorodheshwa juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Maana kwamba hayo ndiyo majina ya wachezaji ambao watakuwa kwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya Tanzania Prisons.